Na dimba la uwanja wa Mkapa lipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kati ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad, wenyewe wanaita Pacome Day. Kama unavyoona nyasi zimekubali, nyasi ni za kijani kweli kweli. Ukiangalia pale kuna mafundi kidogo wanaweka sawa, watu wa kamera kwa ajili ya kuangalia kuonyesha mechi hiyo. Kile ukitizama sehemu ya pichi imetulia kwa sababu haijachezewa wala haijaguswa kwa muda mrefu zaidi. Kumbuka uwanja bado uko kwenye matengenezo wanasema wenyewe, kama unavyoona kwa ajili ya maandalizi ya AFCON kwa ajili ya mwaka 2027. Kwa hiyo kama unavyoona uwanja upo kwenye hali tulivu kweli kweli, wanasubiri wananchi kuweza kukipiga hapa katika dimba hili dhidi ya CR Belouizdad kutoka nchini Algeria. Wananchi Yanga ndani ya Pacome Day wenyewe wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi kwa kuwa wamesalia na michezo miwili tu dhidi ya CR Belouizdad, lakini pia mchezo mwingine ni dhidi ya Al Ahly, lakini pia ikiwa ni ugenini. Kwa hiyo utaona hapo Yanga wamebakiza Waarabu wawili, CR Belouizdad lakini pia vile vile Al Ahly ya kule nchini Misri, na wataenda kucheza ugenini. Wakati huo huo wapinzani wao CR Belouizdad wamebakiza michezo miwili dhidi ya Yanga lakini dhidi ya Medeama. Lakini pia Al Ahly pia wanacheza dhidi ya Medeama lakini watamaliza dhidi ya Yanga wakiwa nyumbani. Hivyo utaona Yanga mchezo wake wa mwisho anamalizia ugenini, wakati CR Belouizdad lakini pia na Al Ahly wao wanamalizia nyumbani michezo yao, huku Yanga wao wakimalizia ugenini, lakini pia Medeama wakimalizia ugenini. Kila laheri wananchi katika mchezo wenu wa kesho dhidi ya CR Belouizdad. Pacome Day. Msemaji ana bleach, wachezaji wana bleach, mashabiki wana bleach. Kila laheri kwenu.